Miungu mingine yoyote.
Your actions are very amazing, more than any other God.
Hakuna mamlaka ya kuweza kufananishwa nawe.
There's no any other authority that can be like you.
Wewe ni Mungu uliyekuwepo, upo na utaendelea kuwepo.
You are the mighty God who used to be there, who is there, and is going to be there forever.
Wakati wote ni Mungu mwenye huruma kwa watoto wako.
You are the most high God, that there is no one like you.
Na umekuwepo ukiendelea kutuwazia mema.
You've been thinking well about us.
Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo.
We bless your name this morning.
Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo.
We raise your name this morning.
Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo.
We glorify your name this morning.
Asante kwa sababu ya uwepo wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa sababu ya kukubali sifa za watoto wako.
Thank you for bringing our praises.
Asante kwa sababu ya kukubali kuwabariki watoto wako.
Thank you for bringing to bless us.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Thank you, Lord, for this morning.
Katika jina la Yesu.
That in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Asante sana Praise kwa ajili ya kipindi kizuri.
Thank you, praise team.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa la Shangani, haleluya.
It's the Church of Shangani. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Ninawasalimu kwa jina la Yesu aliye hai.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Tarehe 25 nilikuwepo mahali hapa, wengine tulisalimiana,
I was here on 25th December. Some of you will greet each other.
na Ijumaa tukawepo mahali hapa tena,
And even in Friday this week I was here.
na Mungu akatupa neema ya kushirikiana neno ambalo alitupa. Neno la Ijumaa ilikuwa ni kusameheana.
And we shared the word of God, which was all about forgiveness.
Tulijifunza kwa habari ya kwamba 2023 nataka kuvuka na yale yale 2023 kwenda 24.
We learned about the question that we are going to go through 2024 with the old things which have been in your heart.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikija nikiangalia leo ni Jumapili,
When I see today is Sunday,
watu waliokuwa Bwana ni watu kuingia na kutoka.
And in the house of the Lord, people are coming and then others are getting out.
Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, the Church of Shangani.
Kwa wakati mchungaji aliniambia nitasimama kwa ajili ya siku ya leo,
When the time Pastor told me that today I'm going to stand and minister,
nilikuwa na wakati mgumu kidogo, nini cha kusema na watakatifu hawa,
I was having a hard time what to speak to the people of God.
kwa sababu kama kuna watu wametoka na wengine wameingia,
Because if some people have left here and some of them have been
huu ujumbe sio wa mazoea, ni ujumbe wa watu ambao ni wageni na ni ujumbe wa watu ambao ni wenyeji.
this is not a normal scripture. This message is going to be the people who are coming and then those who have got out.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nikakumbushwa tu kwamba tukumbushane maneno ya Mungu.
But I was reminded that we should remind each other about the scripture.
Naomba nitatumia muda mfupi sana leo, inawezekana kuliko wakati mwingine wowote,
I am going to use a very short time, more than any other time and I have used.
na nitakwenda kwenye pointi zile ambazo zimekusudiwa kwamba tuweze kusikia.
And I'm going to hit on the points that we have been intended to hear today.
Kwa weka ufahamu wako na akili yako kwenye madhabahu ya Bwana.
Therefore, get prepared and your mind should be focus on the altar of the Lord.
Maana kukumbushana sio kuanza kulima shamba. Mimi nataka tukumbushane.
Because we are going to be reminding each other. It's not about going to farm outside there.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbuka yenyewe ni kwamba sisi ni watoto wa Mungu tunaopendwa na Mungu.
The thing is, we are the children of God and God loves us.
Na hakuna ubishi katika hilo, yani hilo halina ubishi.
And we don't need to argue. No arguments on that.
Ukimwona binadamu ana akili zake timamu
When you see a real human being with common sense, with this kind of temperature, standing and start dancing, because he knows.
na joto lote hili akasimama anacheza, ni kwa sababu anajua anamchezea nani. Lakini nataka nikukumbushe Jumapili ya mwisho ya 2023 kwamba wewe ni mbarikiwa.
But I want to remind you this last Sunday of 2023 that you are blessed.
Upendo wa Mungu kwako
The love of God to you
ni upendo ambao hauna kikomo.
is the love that has got no boundaries.
Inawezekana sivyo hata akili yako inakufikirisha kwamba wewe kama umesahaulika na Mungu.
Sometimes maybe your mind is telling you that you've been forgotten by the mighty God.
Inawezekana ukafikiria kana kwamba Mungu amekusahau.
Sometimes you are thinking that God has forgotten you.
Inawezekana ukafikiria kana kwamba Mungu hajakukumbuka.
Sometimes you may think that,
Fikiria kana kwamba Mungu hasikii kuomba kwako.
or maybe you think God does not hear your prayers.
Lakini nimekuja nikwambie asubuhi ya kufunga mwaka 2023, Jumapili ya mwisho,
But I have come to you today to tell you this morning, on the last morning, on the last Sunday of 2023,
thamani ya ahadi ambayo Mungu ameiweka kwa mwanadamu anayeishi leo.
it is a promise that God has put into a human being who lives today.
Akili. Naomba tusome kitabu cha Galatia.
Let us read in the book of Galatians,
Kitabu cha Galatia sura ya 3.
Galatians chapter 3.
Tutasoma ule mstari wa 6,
We're going to read verse number 6,
mstari wa 7 mpaka wa 9.
7 to 9.
Tutaruka tutaenda na ule mstari wa 29.
Then we are going to read verse number 29.
Naomba aliyepata atusomee. Waebrania, amini, kitabu cha Galatia 3 mstari wa 6, 7, 8, 9 na ule mstari wa 29.
Soma. Biblia inasema kama vile mwamini Mungu atahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Mstari wa 22.
29.
29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nazungumzia habari za baraka.
I'm talking about blessings.
Ziko baraka duniani hapa, ziko za aina mbili.
In this world there are two kinds of blessings.
Ziko baraka za kurithi
There are inheritance blessings Praise the Lord.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ziko yani, katika hali ya kawaida hivi tunavyoishi tuna baraka za kurithi.
In normal circumstances, we have the inheritance blessing.
Kama mtu angesema anajitokeza, mfano mimi nikajitokeza nikaenda kwenye familia ya kina Mhagama,
For example, if I go to the family of Mhagama
nikasema na mimi naruhusiwa kupata sehemu ya mali ya familia ile,
and ask about the wealth of that family to me, no one will understand me.
hakuna mtu anayeweza kunielewa. Hata ukipeleka mahakamani, nafikiri watu wa mahakama wanaweza kashangaa,
Even in the court during trial, no one will understand that.
kwa sababu kama ni urithi, ni urithi ambao umekaa kwa upande wa kina Mhagama,
Because that inheritance is not for me, it's for the side of Mhagama.
na kama ni urithi wa kina Mapamba umekaa kwenye urithi wa kina Mapamba.
And the inheritance of Mapamba's family is going to the side of Mapamba's family.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Lord Jesus Christ.
Ule mstari wa 6, kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
And the verse number 6. As even as Abraham believed God, and it was accounted to him for.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim.
Know ye that therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham.
Ni ukweli usiopingika kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
It is the real truth that we are the children of God.
Lakini ni watoto wa Mungu kwa njia gani?
But in which way?
Watoto wa Mungu kwa njia ya imani.
Through faith. We are the children of God through faith.
Na baba wa imani
And our faithful Father, in which the Bible understands, is talking about Abraham.
ambaye Biblia inamtambua inazungumzia habari za Ibrahim. Na ndio maana ule mstari wa 7 umezungumza wazi.
That's why verse number 7 is speaking truly.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Know that those who are of faith,
hao ndio wana wa Ibrahim.
they are the same as the children of Abraham.
Mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba
Verse number 8. And the scripture, for thing that God
Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani,
will justify the heathen through faith.
lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe
Preached Abraham before the gospel,
mataifa yote watabarikiwa.
saying that all the nations are going to be blessed.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ninapotamka kwa habari ya kwamba wewe umebarikiwa,
When I say that you are blessed,
hata kama hutaki kwamba wewe ni mbarikiwa, Biblia imekutambua kwamba wewe ni mbarikiwa kwa sababu umemwamini Yesu.
whether you want or you don't want, you believe it. The scripture has recognized you that you are the blessed one because you believe in God.
Maadamu umemwamini Yesu,
As long as you believe in God,
baraka za Ibrahimu zinaambatana na wewe.
the blessing of Abraham goes with you.
Ni namna gani ya kusimama wewe kwenye zamu yako kuzikubali baraka za Ibrahimu ziweze kuambatana na wewe?
Now it's your time to stand firm and accept the blessing of Abraham to follow you.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua, unaweza kawa ni mtoto wa mfalme lakini usijitambue kwamba wewe ni mtoto wa mfalme.
You can be a child of a king, but you don't know that you are the child of king.
Kwa hata kama ni kutembea, utatembea kama mtoto ambaye sio wa mfalme.
Therefore, even in moving, you are moving like
Kama kuongea, utaongea kama sio mtoto wa mfalme.
to be talking and not a child of king.
Lakini haitatambua uzao wako kwamba wewe ni mtoto wa mfalme.
But that one does not nullify that you are the child of a king.
Leo namtumia sana Mhagama.
Mhagama.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mhagama ana uwezo wowote, natumia mfano uliopo, ana uwezo wowote kwamba yeye sio ukoo wa Mhagama?
Is there any possibility that Mhagama is not the son of Mhagama?
Hakuna muujiza wa namna hiyo.
Nothing like that.
Maana hata Paulo kule alisema yeye ni Mrumi. Kulikuwa na njia mbili za kuwa Warumi kule, kulikuwa Urumi wa kuzaliwa au Urumi wa kununua.
Even Paul was saying that he is the Roman. And there were two only ways of being a Roman, either by birth or by registration. Abraham.
Ukisoma ule mstari wa 9
When you read in verse number 9,
unanifurahisha.
it makes me happy.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
So then, they which be of faith are blessed with faithful Abraham.
Kumbuka mimi naongea na watakatifu hapa.
Remember, I'm talking to the holy people.
Hakuna utakatifu bila kuwa na imani katika Mungu.
There's no righteousness without faith in God.
Utakatifu unapatikana kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako,
Righteousness comes after believing in Jesus Christ and having faith in God.
ukawa na imani katika Mungu, alafu ukaishi kama Mungu anavyotaka.
And then you live as God wishes.
Ndio watu ambao naongea nao.
That's the people I'm talking to.
Kwa naongea na watu ambao wanajua imani maana yake nini.
Therefore, I'm talking to people who know about this faith I'm talking.
Naongea na watu ambao wanajua wametoka wapi, Za mwisho kabisa.
Days.
Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, the Church of Shangani.
Naongea na wale watu ambao ni wakati mzuri wa kusoma nyakati zilizoandikwa kwenye Biblia,
I'm talking to people who know that this is the real moment of reading about the end days.
kwamba sasa ndio nyakati za mwisho.
That we are in the end days.
Maana hata yale ambayo yalifanya Sodoma na Gomora iadhibiwe,
Because even though things which have been, those things which made Sodom and Gomorrah punished,
yamekwenda mengine kuhalalishwa hata makanisani, kwamba sasa hata makanisani kumekuwa ruksa.
they are now even being, they are being recognized in the church and being allowed.
Hatutegemei maovu makubwa zaidi ya haya ambayo yanaendelea.
We are not expecting more evils more than this.
Kama ni dalili zote zimeshatimia.
It's all about indicators happening today.
Kwa naongea na watu ambao wanajua ni nyakati gani ambazo tunakuwepo nazo,
Therefore, I'm talking to people who know what time is it now.
lakini naongea nao kwa habari ya kwamba wao ni wabarikiwa.
But I'm not telling them that they are blessed.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Nimesema tunakumbushana.
I said we are reminding each other.
Kwa mimi nakukumbusha kwamba wewe ni mbarikiwa.
So I'm just reminding you, you are blessed.
Kama hutaki, labda ukatae kwamba Yesu sio Mungu
If you don't know, you don't want, maybe you reject that Jesus is God.
na ukatae kabisa kuishi kwenye imani hii, lakini kama uko kwenye imani hii na ukakubali kwamba Yesu ni Bwana na wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu kwa Ibrahimu, Biblia haijatangua, inasema wewe ni mbarikiwa.
And you reject that you don't want to this faith. But if you are this faith, and you agree that Jesus is Lord, and you are inherited with Abraham, the Bible has not rejected that. He recognized you as a blessed person.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niweze kusema mambo kadhaa.
I also like to say a few things.
Nyakati za mwisho Biblia imezungumzia mambo mengi,
In the end days, the Bible has told us a lot of things.
lakini mambo mengine ambayo imezungumzia ni ishu ya magonjwa, ambayo magonjwa mbalimbali. Soma na shule wenzako mpaka sasa hivi wako wapi?
Village, your fellow, where are they today?
Maisha yao yakoje?
How is their life?
Je, maisha yapo au hayapo?
Do they have life or no?
Wanavaeje?
How do they dress?
Wana meno yote kama wewe?
Do they have all teeth like you?
Wana kitu gani ambacho wanaweza kukisema mbele ya watu?
Do they have anything to speak in front of people?
Alafu ukiona liko jambo ambalo Mungu amekufanyia, ifike mahali useme hata sasa Bwana amenisaidia.
And then you see there's nothing that God has done to you. Now you have to remember that God has helped you.
Sio kung'ang'ana kujifananisha na mtu mwingine tu aliyeko kule juu,
Do not compare yourself with any other person who have.
kwa sababu kila mmoja anaweza akawa na neema yake na wakati wake.
Because everyone has got his or her own grace.
Wote hatuwezi kuwa kama mchungaji George.
We cannot be the same. We cannot be like Pastor George.
Hata ningejitahidi vipi kwamba mimi naenda kulala kanisani, siwezi kuiga.
I can't be like Pastor George.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu niko chali, usingizi unanigaragaza.
I will try in 2 days. The third day I will come.
Amepewa neema hiyo ya kwake tu.
He has been given that opportunity by God.
Kwa hiyo ili niweze kuomba itabidi labda mchana mchana nije, ambapo najua siwezi kusinzia, nitakuja nitaomba.
So when I want to pray, I have to come maybe during the noon time. I want to sleep when praying.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa naweza nikasema tumebarikiwa.
So I can say we are blessed.
Jambo la kwanza katika kubarikiwa, wakati namalizia, nimesema Mungu ametupa neema ya kutamka vitu vikaumbika.
The first thing in our blessings, God has given us the grace of creating.
Hakuna binadamu mwingine yeyote aliyepewa urithi wa namna hiyo isipokuwa sisi.
No one else has been given this kind of opportunity except us.
Maana hata angesimama mchawi barabarani
Even when a witch is standing in the road
akasema amekuroga, akaweka anamoweka, alafu wewe unasema vyote hivi naviharibu kwa jina la Yesu, alafu ndio umemaliza, unatembea na ndio kweli vyote vimeharibika.
and starting to do their things, and then you can say forward, and then you just create them, you destruct them your life will come.
Hakuna aliyepewa nguvu kubwa namna hiyo kama sisi wacha Mungu.
No one else has got that power just like you have.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo la pili ambalo mimi naliona ni uzima wa milele.
The second thing that I have seen is the life.
Yesu anasema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii,
Jesus has said, because do not be happy, do not celebrate because these demons are agreeing what you are telling them.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
But be happy because your names have been written in heaven.
Tumeokoka ili twende mbinguni.
We are born again so that we can go to heaven.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeokoka kumwambia shetani sio baba yetu, baba yetu ni Mungu huyu kwa Yesu Kristo, ili tukarithi pamoja na Yesu Kristo mbinguni.
We are born again so that we go to the heaven to have this eternal life.
Hii neema ya kuendelea kuishi kidogo kidogo, hii ni neema tu Mungu anatupa. Hakuna mwenye garantia kesho kuwepo.
This grace that we have today is not to everyone else, only those people who are born again.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo la tatu,
And that thing,
Mungu anakupenda kwa sababu ameruhusu Roho wake Mtakatifu anakaa ndani yako.
the third thing Is God loves you because He has allowed the Holy Spirit to stay in you, to dwell in you.
Kwa sababu kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako,
Because if the Holy Spirit dwells in you,
yeye ndo anayeshuhudia kwa habari ya wokovu wako ulio nao.
He is sure about your salvation, the way you life.
Yeye ndo anayetuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
He is praying for us before God.
Yeye ndo anajua mambo yaliyo kwenye moyo wa Mungu.
He knows things in the heart of God.
Kwa hata anapokuja kwa habari ya kuomba, tunaomba kwa Roho sawasawa na mahitaji ambayo Mungu anataka tuombe kwenye moyo wa Mungu.
That's why when we are entering into prayers, we pray through Holy Spirit, and the Holy Spirit is leading us to wherever He wants.
Yeye ndo anajua anakotupeleka. Sisi hatukujui tunakokwenda, lakini yeye ndo anatuelekeza tunakotakiwa tuende.
Holy Spirit is the one who knows the right direction that we should go.
Yeye ndo anayetufundisha kufanya mema yoyote tunayoweza kuyafanya.
He's the one who is teaching us to do everything that we should be doing righteously.
Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba mambo ya zamani zijazo, yeye ndo anayetuambia.
He's also telling us that the Bible is telling us that the Holy Spirit is the one who is telling us about the old things which happened.
Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, Church of Shangani.
Jambo la nne, ukiona unapata kibali mahali,
The fourth thing, when you see you've got a permit,
ni ahadi tu ya kwamba wewe umebarikiwa kwa uzao wa Ibrahim.
that is the fulfillment of the promise that you've been blessed as one among the sons of Abraham.
Kazi kubwa ya shetani ni kutaka kukunyima kibali, ukose kibali, ukose kibali.
The devil has been doing all things that he can do to remove you from that permit of God.
Lakini unapokuwa unakaa vizuri na Mungu na Mungu amekaa ndani yako, unajikuta tu mahali popote unapokwenda unapata kibali, mahali popote unapokwenda unapata kibali, kwa sababu yupo Mungu anayekupa kibali.
But well, remember, wherever you go, you have that God has given you
Kibali.
that favor. God has given you favor because you are, that is one among the promise that you've got because you're one among the sons who got inheritance from Abraham.
Ukisoma pale Luka mstari ile 2:52, Biblia inazungumzia habari za Yesu kwamba alizidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
When you read in the Bible is telling us about Jesus, that Jesus was growing up, becoming a good person to human beings and also to God.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu alimpendeza Mungu pamoja na nani? Wakati fulani tunang'ang'ana sana kwa Mungu, tunasahau kwa habari ya kwamba hata watu wengine tulionao tunahitaji kupata kibali kwa watu tulioko nao.
Sometimes we concentrate on God only, forgetting that we need to have this permit and favor to these human beings people.
Nami tunapomaliza 2023,
When you are winding up this year,
na mimi nataka nikuambie, wako watu wengine hapa ni wachoyo hata kwa wazazi wao.
I want to tell you, some of people here are greedy to their parents.
Wako watu ambao wametulea.
We have people who raised us.
Wako wazazi ambao wametulea.
We have parents who raised us.
Wako wazazi wa rohoni, wako wazazi wa mwilini.
We have spiritual parents and biological parents.
Ziko baraka zingine utaziomba mahali pengine uzipate, zinaitakiwa zitoke kwa wazazi wako.
There are some blessings you won't get them anywhere else except from your parents.
Watu mnang'ang'ana na machungu ambao umekaa nao kwenye moyo, unasahau kwamba mzazi anaweza kaachilia baraka kwenye kinywa chako zikakupata wewe.
Some of you are holding grievances in your heart, forgetting that your parents can help you to relieve them.
Ukiona unabisha, uliza kwa habari ya Yakobo na Esau.
You don't want to understand that. Go and ask about the...
Haikanushiki kwamba Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza,
It's not true that we cannot reject that Esau was the firstborn.
lakini baraka zilienda kwa Yakobo kwa sababu zilitoka kwenye kinywa cha mzazi.
But the blessing went to Jacob because it came from the mouth of their father.
Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunavuka mwaka, mkatume zawadi kwa wazazi wenu.
We are going through another year. Go and send gifts to your parents.
Mkatume zawadi kuwabariki wazazi wenu.
Bless your parents.
Wako watu wanaumia mioyo hapa.
Some of you are getting grievances.
Narudia tena, mkitoka hapa katumeni zawadi. Zawadi ni zawadi, mwambie baba nakupenda, mama nakupenda, katumeni zawadi.
I repeat, immediately after here, go and send gifts to your parents. Send your gifts to your father. Tell them you love them.
Wazazi wataachilia baraka kwa ajili yako.
Your parents are going to allow blessing to your life.
Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Baraka hazitoki madhabahuni peke yake.
Blessing won't come from the altar only.
Ukiona mchungaji George anataka baraka, yuko na mama pale, usione kama nani. Na katika eneo ambalo mchungaji wangu amefanya vizuri ni pamoja na hilo.
When you see Pastor George wants a blessing, one among the things that our pastor has done well is one among them is that one.
Mtashangaa sana Mtakatifu wa Bwana anataka kwenda mbinguni, anamwambia baba yake au mama yake ni msumbufu.
It will be very disgusting when I see a holy person wants to go to the heaven, start saying, my father is disturbing me.
Nilikuwa namwambia imani fulani mfanyakazi ambaye niko naye ofisini,
I was talking to my fellow worker that
nilimwambia ukiona wewe ni shida, ukiona
now ask God to change some situation to be your time,
ili sasa wewe ndio unaomba alafu yeye ndio awe nazo awe anakugawia.
so that you start asking now. You ask them to help you. So now you see that asking them is asking you is a disturbance. Now it's your turn. Go and ask God to give you that chance to ask other people for help.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna asiyejua humu ndani kwa habari ya Habili alipata kibali machoni pa Mungu kwa kumtolea Mungu. Habili alipata kibali machoni pa Mungu kwa kumtolea Mungu.
We all know that Abel got this favor after giving offering to Mighty God.
Ibrahim alipata kibali
Also, Abraham got this favor
kwa kuwa mtiifu mbele za Mungu.
for being respectful before God.
Lakini Henoko alimpendeza Mungu na Biblia inasema Mungu akamchukua. Hata leo kaburi lake halijulikani liko wapi.
We also know about the news of Enoch that was taken by God. No one knows where he is.
Na Biblia haijafafanua sana kwamba alifanya hiki alifanya hiki. Hoja tu alimpendeza Mungu, Mungu akamchukua.
And even the Bible has not spoken a lot about him. The Bible just said that he was a very good person and he was taken by God.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo la tano, tunapokuwa kibali ambacho tunazungumzia ni pamoja na afya.
One among the favor that we get is all about our.
Kwa anasema hivyo, nauliza Mhagama yuko hapa, anasema Mhagama amekuwa mdhaifu, yuko nyumbani.
When a pastor was talking about this, about health, I asked, where is Mhagama? He tell Mhagama is at home.
Na mimi nikapata nguvu ya kusimama hapa kwa sababu sasa yeye huyu mimi tangia nimefika, tangia nimefahamiana naye hajawahi lala kushinda nyumbani kwamba leo amelala, ndo nimeipata juzi.
Hearing that Mhagama is sick, it was a terrible news to me. That's why I stood up here and prayed.
Katika kuwepo kwangu, inawezekana wakati mimi sipo, lakini katika kuwepo kwangu hajawahi lala nyumbani kwamba ameshindwa kuja nyumbani kwa Mungu eti kwa sababu ya kuumwa.
I've never seen him staying at home because I've never heard that he is staying at home because he's sick.
Kwa hiyo ikanipa nguvu ya kusema sasa lile neno la kusema tunapotamka vitu vinaumbika, nikaendelea kutamka kwa habari ya kwamba vile vitu viweze kuondoka ili mtu aweze kurudi katika hali yake.
Now the information of Mhagama being sick at home gave me energy to start praying against the disease.
Kwa hiyo tunaposema tumebarikiwa ni pamoja na afya tulizo nazo.
Now when you say we are favored and blessed, it's including health that we have.
Ukiona afya ni kidogo kuliko mali,
When you see health is smaller than the wealth.
kaulize tajiri anayeumwa na wewe ambaye ni mwenye afya, ukisema mubadilishane.
Go and ask the rich person who is sick. Compare him with you, a person, and ask them to exchange the health you have and the wealth he has.
Nataka nikwambie, afya kwa habari ya maisha mwanadamu ni kila kitu.
I want to tell you, health is everything to the life of human being.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haijalishi unaumwa kidole, haijalishi unaumwa sikio, haijalishi unaumwa jino.
It doesn't matter the finger or a tooth or whatever.
Yaani ndani ya masaa 12 utakuwa umenyooka, hata hamu ya kula hamna, hata gari yako imekuwa na kiyoyozi,
12 hours, you are going to be suffering, no even appetite. Even though your car has got a ice, that won't help you.
haitakuwa na sababu ya kukusaidia chochote. Utahitaji afya zaidi.
You need a very better health.
Kwa ukiona uko mzima hivi ulivyo, ni vizuri ukamshukuru Mungu kwamba hata sasa Bwana umenisaidia.
When you see you have a better health like this, better thank your God that God has helped you to this moment.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do to you?
Kuna watu hapa tangia Januari hawajaugua.
Some of you here have not got sick for the whole year.
Kuna watu tangia Januari hawajajua ligula liko wapi, likombe iko wapi.
Some of you have not, they don't know where are the hospitals.
Hata wale waliougua wakafikia kana kwamba wanataka kufa,
There are some people here who got sick and they were almost dying.
wakawacha wenzao kule wanakufa, wao wakatoka na uzima wao wanaendelea, na leo wako nyumbani mwa Bwana.
But they are healed and they became fit like the way they are today.
Kwa tunaposema Mungu ametubariki ni pamoja na afya ambazo tuko nazo.
When we are saying that we are favored and blessed by God, we are also talking about health.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Afya ni pamoja na uzao.
It's all about
Yaani baraka ni pamoja na uzao.
our blessings, including.
Uzao.
We thank God for Meshach, he's able to get birth.
Tulikuwa naye hapa.
Ile timu ya Frontline inajua ilichopitia ile familia.
The frontline team knows what happened to the family.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnajua alichopitia.
You know what he passed through.
Anaposema tulitoka wawili tumerudi watatu, wale wa rohoni wanajua mambo aliyopitia, na leo anazungumzia kwa habari ya kwamba Bwana yupo.
When he says that they left here when they were only two and they have come three of them, he knows what has happened to the family.
Lakini tunajua sisi wote kuna watu ambao wakati fulani wamechelewa kupata watoto nyumbani mwa Mungu.
But we all know some of them, they have delayed in getting children,
Kuna watu waliopita yale na haya hapa hapa nyumbani mwa Mungu.
have passed through those kind of situation here.
Mioyo yao ilichangamka sana baada ya kuona Mungu ameonekana juu yao.
Their hearts became happy after getting children.
Hata ungewaambia nini leo kwa habari ya Mungu hawakuelewi, kwa sababu wanajua Mungu yupo kwa ajili ya moja mbili tatu.
You can tell them anything about God. They know God is there and He has blessed them with children.
Wapendwa, naweza nikawa na mambo mengi ya kuweza kuyasema.
Maybe I might have a lot of words to speak.
Moyo wako ni shahidi kwamba wewe ni mbarikiwa.
Your heart is one among the richest.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are not a normal person.
Mimi nakutamkia kwamba Mungu anakupenda kuliko unavyoweza kufikiria.
I want to tell you that God loves you more than the way you think.
Yako mashambulizi mengi yanayokuja kwako, lakini Mungu anayaondoa hata bila wewe kuyaona.
There are a lot of attacks that come, is removing them.
Laiti kama yote ambayo yameonyeshwa mbele yetu tungekuwa tunayajua yanayokuja mbele yetu,
I wish we knew everything that are trying to attack us.
yamkini tungejua ukuu wa Mungu sana ulivyo, lakini wakati fulani tungekuwa na hofu kubwa sana.
I would have known that God is trying to intervene them and helping us. But because God has protected you in the morning, in the afternoon, in the evening,
Mungu amekulinda asubuhi, Mungu amekulinda mchana, Mungu amekulinda jioni, Mungu amekulinda usiku.
even in the night.
Wako watu wengi wanalala alafu hawaamki, ndio wametoka hivi.
There are a lot of people who are sleeping and they don't wake up. They die.
Leo tunazungumzia habari za kuja kwa mkesha 2024.
Today we are talking that we are going to have a crossover overnight today.
Anayejua kwamba unafika 2024 ni Mungu.
Is there anyone who knows? Only God knows that next year
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilitaka tukumbushane habari ya kwamba Mungu anakupenda.
I wanted to remind each other that God loves us.
Tunapokwenda 2024, nenda kifua mbele, sio kama mtoto yatima.
When we are going to the year 2024, go as a child of a king.
Sisi wote tuna thamani sawa mbele za Mungu.
We are value before God.
Nenda na ujasiri kwa Baba aliye mwema anayekupenda kuliko unavyoweza kufikiria.
Go with the mighty power in front of your God, because
Hata tunapokuja jioni kwa ajili ya ibada ya mkesha,
and even when you are coming tonight about the
najua tutakuwa na wakati mzuri kwa habari ya kuomba.
we are going to have a good time for praying.
Mwambie Mungu, ninajua unanipenda na ndio maana umenilinda na kunitunza na kunisitiri.
Tell your God that He loves you. That's why He's protecting you.
Hata korona namba 1, namba 2, namba 3 zilipopita,
Even COVID number 1, number 2, and 3, when they pass,
wala hazikuweza kunichukua, maana mkono wako ulikuwa kwangu.
they never took me because your hand was upon me.
Hata ikija korona namba 15, bado utabakia kuwa Mungu milele yote.
When you face number 15 come, you remain the God eternally.
Na kama ulinivusha kwenye jambo la kwanza,
And even when you pass through the other,
una uwezo wa kunivusha kwenye jambo la pili.
you are going to take me through this.
Wewe ndio Mungu unayejua hatua zangu, unajua kutoka kwangu, unajua kuingia kwangu.
You are the God who knows my steps. You know where I come from. You know when I enter.
Hakuna mamlaka inayoweza kuzuia makusudi yako Mungu.
There's no any other authority that is going to reject your will.
Kwa ni lazima tufike mahali tukasema hata sasa Bwana amesimama upande wetu.
Now we need to say that God is standing in our side.
Hata sasa Bwana amesimama upande wetu.
God has stood in our side.
Ninaomba tusimame.
Please, may you stand up.
Hata sasa Bwana yuko upande wetu.
God is in our side.
Na moyo wako kwa Mungu, mwambie Mungu, Mungu amekupenda.
Please prepare your heart before the Lord.
Yaani sina lugha nyingine ya kuelezea zaidi ya inayoisema.
There's no another way I can say.
Ondoka.
These people have got this chance, this opportunity of telling disease to run away.
Sijui kama naeleweka, kanisa la Shangani.
I don't know if you understand this.
Yaani hakuna kitu kizuri ambacho Mungu ametupa duniani ya kutamka vitu vikaumbika.
There is no good thing like this of speaking things and things are being created through your word of mouth.
Laiti kama hivi vitu vingekuwa vinafanyika kwenye maabara za sayansi,
If these things were being created in the right laboratories,
wale ambao wanaweza kufanya sayansi kuvifanya hivi vitu vitendeke kwao wangevishikilia kwa nguvu zote.
the scientists could hold them in their hands.
Lakini vitu hivi tumepewa sisi watu ambao hata kuokoka ni kwa neema ya Mungu tu.
But these things have been given us freely. Those people who have got salvated, born again in grace.
Kwa unaposema umebarikiwa, Mungu amekupa mamlaka ya kutamka vitu vikaumbika.
Now when I say you are blessed, God has given you the opportunity and power and authority to create things through your word of mouth.
Juzi Ijumaa,
The day before yesterday, that was Friday,
no, ilikuwa Jumaa, Jumatano, mchungaji alisema niongoze maombi Jumatano.
it was Wednesday.
Jumatano. Wakati naongoza maombi hapa, moyoni mwangu kulikuja sauti fulani.
When I was leading prayer here, in my heart there came a voice.
Kulikuja sauti fulani mwishoni pale, nakumbuka mchungaji akanifuata, ukiona vipi endelea. Kulikuwa na connection fulani, yeye alikuwa nimekuwa akaja hapa akasema ukiona wewe endelea. Sikumwambia chochote, lakini kuja sauti fulani na toni nakumbuka ilibadilika.
There came a voice in me.
Nikawa ninakumbushwa kwa habari ya neema ambayo Mungu ametubarikia.
I was reminded all about the grace that God has given us.
Naomba mnielewe watu wa Shangani.
Please understand me.
Nikawa nawaza kama yani sauti zinakuja moyoni mwangu.
I was thinking, this voice is coming in my heart.
Hivi tunasema tunamwamini Mungu.
We say we believe in God.
Tumejifunzia wapi kwa habari ya kumwamini Mungu?
Where have we learned this belief of believing God?
Maana kama ni Biblia kila mmoja anasoma nyumbani.
Because if it's about the Bible, everyone has got the Bible at home.
Lakini ukisoma nyumbani Biblia ni uwanja mpana, kila mmoja inaweza kumpeleka kwenye chaka analoliona yeye ambako huko ndiko ambako kwamba amepelekwa.
And the Bible has got scriptures which are very wide. Everyone can interpret it the way he or they know.
Ikaja sauti nikaendelea kujiuliza ndani ya moyo.
The Bible, the voice kept on thinking.
Tumesoma habari za Agano la Kale, vile ambavyo Mungu alijifunua kwa Wanaisraeli.
We have read about the Old Testament, the way God revealed himself to Israel.
Ikaja kwenye moyo, ni kitu gani ambacho Mungu hajajifunua kwa Shangani?
And also in my heart there came a voice, which thing God has not revealed himself for the people of Shangani.
Naomba mnielewe vizuri. Kila mmoja amezaliwa alikozaliwa na kila mmoja ameokoka kwa jinsi Mungu alivyomwokoa.
I want We are from various places and everyone in the way, there is a way that God brought him here.
Lakini katika kuokoka huko mtu mwingine ameokoka kwa mtu mwingine kujifunza kwa mtu mwingine.
But some of you, you are born again so that everyone or someone else can learn from you.
Ninakumbuka kuna watu kanisani hapa wengi tu wamekuja kama nusu ya kufa.
I remember some of people came here, they were about to die.
Nusu ya kufa. Wamefufukia kanisani.
They were very critical. They were about to die.
Ninakumbuka tukiwa na miaka kadhaa, mchungaji alikuwa amesafiri miaka kadhaa, kukawa na mgonjwa mmoja alikuja Shangani.
I remember several years ago, Pastor had traveled. There was one sick person who came at Shangani Church.
Tukawa tunampigia simu, kuna mgonjwa yuko hivi na hivi na hivi. Na mchungaji nakumbuka siku ile alitoka Dar es Salaam, alitua enzi miaka ya huko nyuma, sio sasa hivi lami zimekaa. Aliacha begi tu nyumbani pale akapitiliza kanisani.
I remember we called the pastor and he was in Dar es Salaam. He just came very fast.
Yule mtu alikuwa na dakika za mwisho za kutaka tu kuondoka na tuko tunang'ang'ana naye.
That person was in a very critical condition. He was about to die.
Mungu akaamua kumrejesha.
But God brought him back.
Sasa nikawa nahusanisha mambo yote yanayofanyika Shangani
So I assimilated all these things which are happening in Shangani
na mambo yale yote ambayo yako kwenye Agano la Kale na yale mambo ambayo yako kwenye Agano Jipya.
and the things which are the scripture in the Old Testament and the things which are found in the New Testament.
Ni kitu gani leo Yesu akishuka ambacho tutasema sisi tuna kisingizio cha kusema hatujamuona Mungu?
What thing will make us not to be righteous?
Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya makanisa ukienda,
Some of church, when you go in some of churches,
unapozungumzia mtu amepona ni muujiza mkubwa kweli.
when you say a person has been born again, it is a very big miracle.
Kuna mahali ukienda ukasikia pepo amepiga kelele, ni muujiza mkubwa kweli.
When you go in other place, you see that will be a very high miracle.
Unaposikia kwamba mtu huko kumeshindikana, unampeleka kanisani akaombewe,
In other churches, when you go Church.
Nataka nikuhakikishie sio rahisi kwenye makanisa mengine, peleka hospitali, wameshakata shauri, peleka wapi? Peleka kanisani.
Remember, that is not happening in all churches.
Lakini kwa kanisa la Shangani Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu, ya pekee na ya tofauti.
But for the Church of Shangani, God has been doing amazing things and the miracles.
Je, tunapokumbuka mambo kama haya
Now, when we remember all these things,
hatuwezi kuona kwamba Mungu anatupenda kuliko tunavyoweza kufikiria?
can we see that God is loving us more than the way we can think?
Je, tunaweza tukasimama na masumbufu yanayotukuta kila siku kana kwamba Mungu hayupo?
Can we think that these disturbances are very stable more than God?
Hivi wewe unaweza ukasimama kwa jinsi ulivyo katikati ya watu wenye matatizo duniani?
Can you be among people who have got troubles in this world?
Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niweze kusema Mungu ametuandalia uzima wa milele.
Let me tell you, God has prepared us for the life forever.
Licha ya kutamka vitu vikaumbika,
Although we can speak things and create them to what God,
licha ya kutuonyesha wema wake wote huu kama watoto wa Mungu kwa Shangani,
though we've seen God is revealing us the whole goodness, God has prepared us the life of.
Mungu ametuandalia uzima wa milele. Naomba nikukumbushe kitu kimoja.
Let me remind you one thing.
Halo?
Hello.
Kama uko pamoja na mimi, hebu punga mkono namna hii.
If you're with me, please raise up your hand.
Naomba nikukumbushe kitu kimoja.
Let me remind you one thing.
Hizi ni nyakati za mwisho.
We are in the end days.
Wale watakaovumilia hadi mwisho
Those who will tolerate to the end, they are the only people who will see God.
ndio watakaomuona Mungu. Wale watakaovumilia hadi mwisho,
Those who will tolerate to the end, those are the people who will see God.
hao ndio watakaomuona Mungu. Soma Galatia pale 5:22.
Read Galatians 5:22.
Inazungumza wazi kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu.
When he's talking about the Holy Spirit, the fruit of Holy Spirit in our life.
Na uvumilivu ni sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu.
And also patience is one among the part of that.
Ukiona tu wewe unasema mimi nina furaha,
When you see, you say, I am happy,
lakini hauna uvumilivu na matatizo.
but you don't have patience, that's a problem.
Na siku hizi hata amani unasema mimi nina amani, hata kama huna amani, kwa sababu hakuna kipimo cha kupimia amani.
And the problem is nowadays people say they have peace while they don't have peace.
Ukisema tu nina amani,
When you say you have peace,
wakati unajua una migogoro mingi ndani ya moyo wako, wala haitakusaidia.
while you know you have a lot of conflicts in your life, that won't help you.
Lakini mimi leo nataka nizungumzie kipengele kimoja tu kwa mbali.
But today, let me tell you one thing about
Wale watakaovumilia hadi mwisho
those who will be patient to the end.
ndio watakaomuona Mungu.
They are the one who will see God.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Wakati tulionao sio wakati wa mwanzo, ni wakati wa mwisho,
The moment we have is not the end moment. It's the end time. We are in the end moment,
ambapo kila mmoja inabidi ajihoji kwenye maisha yake.
whereby everyone should ask themselves about their life.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Unamwonaje Mungu?
How do you see this God?
Ni gaidi?
Is he a terrorist?
Anavuna mahali ambapo yeye hajapanda?
Is he going to harvest where he has not planted?
Anakutegea mitego, ndio maana hubarikiwi?
Is he putting you in traps? That's why you're not blessed?
Unaona vitu vyote anavyofanya kana kwamba yeye haoni kuomba kwetu na kuomba.
Do you see these things are happening? It's because he is not here to what we pray.
Ungekuwa wewe ndio mitume 12 ambao wamelelewa na Yesu.
If you are one among those 12 disciples who were raised by Jesus Christ,
Hebu tukubaliane tu kweli. Hivi kuna watu ambao wamekaa na Yesu kwa ukaribu kama wale mitume?
is there any other person who stayed with Jesus Christ like those people?
Wale mitume baraka zao zilikaa kwenye mali.
Those people, their blessing were in their possession.
Wale mitume baraka zao zilikaa kwa habari ya kwamba leo kuna starehe.
Were they having comfort life?
Kuishi kwao kulikuwa kwa tabu.
They stayed in trouble.
Vifo vyao vilikuwa vya ajabu.
Some of them died in trouble.
Kuna watu wamechomwa kwenye tupwa kwenye mafuta.
Some of them were boiled in oil.
Kuna watu wamechinjwa.
Some of them were slaughtered.
Kuna yani hakuna aliye, yani ni Yohana tu ambaye pia akatupwa kwenye kisiwa huko Wewe ni miongoni mwa mitume wale 12, ungemnenaje
Now, if you were among those disciples,